Leo natamani sana ungejua wewe ni nani. Sikiliza ndugu yangu, inawezekana ukawa unajidharau, inawezekana ukawa unajichukulia poa, ukawa unajichukulia hivyo unavyojichukulia, au unajichukulia vile ambavyo watu wengine wanakuchukulia. Sikia, Mungu anataka kuumba mwanadamu. Biblia inaandika hivi, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tuachane na habari nyingine aliyoisema huko mbeleni, atawale, amiliki na vitu vingine vingine vingi. Lakini chukue tu hii sentensi ambayo anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Biblia hiyo hiyo ambayo Yesu Kristo, yaani maneno ya Yesu Kristo, anasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini tuchukue neno hili la kwanza, anasema Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, na hapa mwanzo anatuambia kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu, maana yake huyu mwanadamu anayemuumba ni mwanadamu ambaye ana asili ya roho, yani mwanadamu huyu ni roho kama yeye alivyokuwa Mungu. Kwa sababu twende taratibu, ndiyo tuna miili, ndiyo tuna nafsi ambayo inaishi kwenye mwili, lakini kumbuka mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Sio mwanadamu sio mwili wenye roho, bali mwanadamu ni roho inayoishi kwenye mwili. Turudi nyuma kidogo. Biblia inatueleza katika Mwanzo 3, Mwanzo 1 mstari ule wa 3, Biblia inaandika hivi kwa makusudi kabisa na wala bila kukosea: Mungu akasema, na iwe nuru, pakawa nuru. Yoyote aliyoandika andiko hili alimsikia Mungu akitamka. Kwa maana hiyo basi, ukisoma Biblia Mwanzo 1:3, Mwanzo 1:5, Mwanzo 1:7, 11, 15 mpaka unafika mstari ule wa 26, unagundua kote kumeandikwa Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Kwa siku zote sita za uumbaji, Mungu ameiumba dunia kwa kutamka. Ameumba vitu vyote vilivyoijaza hii dunia kwa kutamka, kwa kusema. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kutamka, Mungu ni mwenye uwezo wa kusema, na akishasema vitu vinatimia. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Paulo anatuambia kwamba twajua kwamba vinavyoonekana vimeumbwa na visivyoonekana. Hiyo ni tafsiri yangu, lakini anachosema ni kwamba Paulo, twafahamu kwamba ulimwengu huu umeumbwa kwa neno la Mungu au umefanyika kwa neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu, maana yake ni matamko ya Mungu. Maneno aliyoyaongea Mungu ndiyo yaliyoumba hii dunia. Kwa maana ya kwamba tukitafuta malighafi ya nyumba ya block, malighafi yake tutasema ni mchanga, tutasema ni mawe, tutasema ni simenti, tutasema mbao, mabati na vitu vyote vilivyowekwa pamoja mpaka ikatokea nyumba. Hiyo ndio malighafi ya kujenga nyumba. Kwa hiyo tukiuliza kwamba malighafi ya dunia ni nini? Malighafi ya dunia, Paulo anatuambia ni maneno ya Mungu. Neno la Mungu ndilo lililofanyika kuwa malighafi ya kuumba hii dunia. Kwa hiyo nikurudishe pale anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake Mungu anatukumbusha kwamba yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kunena, wa kutamka na vitu vikatokea. Anaumba mwanadamu kwa mfano wake yeye. Maana yake mfano upi? Uwezo wa kutamka maneno na vitu vikatokea. Kwa hiyo nikwambie hivi, mwanzo nimekwambia usijichukulie poa au usijichukulie kawaida kawaida, labda watu wanakudharau na wewe ukajidharau. Hapana. Mungu ameweka kwenye kinywa chako uwezo wa kutamka jambo likatokea. Yesu anatukumbusha katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63, anasema hivi, naomba nikusomee. Roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Anasema maneno ninayowaambia, maneno aliyoyatamka ni roho tena ni uzima. Kumbuka, mwanadamu ni roho kwa sababu Mungu ni roho na umeumbwa kwa mfano wake. Kwa maana yake ni kwamba kama mwanadamu ni roho, nyuma ya maneno yake kuna roho.
Nyuma ya maneno ya mwanadamu kuna roho. Niseme hivi, neno halihitaji imani liweze kutimia. Naomba nikuhakikishie hili. Kumbuka, mimi sijui wewe umezaliwa wapi. Mimi nimezaliwa Uswahilini. Sijui wewe umezaliwa wapi. Mimi nimezaliwa Uswahilini. Mimi nimezaliwa mahali ambapo mama kumuita binti yake mbwa si tatizo, kumuita mtoto wake mbwa si tatizo, kumuita kahaba, kumuita jambazi si tatizo kabisa. Ilikuwa ni misemo ya kawaida. Lakini mimi nina ushuhuda mmoja. Nikikagua rafiki zangu, sio kwamba mimi niliepuka sana, nikikagua rafiki zangu ambao hawakupata neema ya kuokoka, neema ya kusimama kwenye maombi na kufuta maneno yote yaliyotamkiwa na wanadamu wote, aidha ni wazazi wao, ni viongozi wa serikali za mtaa, ni watumishi wa Mungu, marafiki zao waliokuwa ndugu, wale watu wanaishi maneno yale waliotamkiwa, wako kama yale maneno waliotamkiwa. Kwa hiyo naomba nikwambie jambo hili. Neno halihitaji imani liweze kutimia. Maana yake neno lina nguvu kamili ya lenyewe kutimilika, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba maneno haya ni roho. Kwa hiyo neno likitolewa limebeba roho, ni roho, litatimia tu. Haijalishi anayetamka neno hili ameokoka au hajaokoka, neno litatimia tu. Kwa nikukumbushe jambo moja, mtu wa Mungu, nikukumbushe jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Kama neno ni roho, kumbuka tuna roho za aina mbili. Tuna roho wa Mungu na tuna roho mchafu. Roho mchafu ni roho wa shetani. Sikiliza ndugu, kama neno linaweza kubeba roho, maana yake kila neno litakatimia. Hata neno litakaloongewa na mganga litatimia kwenye maisha yako. Neno litakaloongewa na kichaa litatimia. Neno litakaloongewa na mlevi litatimia. Neno litakaloongelewa na mtumishi wa Mungu litatimia. Neno litakalotamkwa na nabii litatimia. Kwa nini? Nyuma yake limebeba roho. Nimekuambia neno halihitaji imani kuweza kutimia. Edha umeropoka ili neno kwa umefanya tu kuropoka. Unaamini au uamini, neno lazima litimie. Kwa naomba nikukumbushe, hiki ni kitu cha muhimu sana. Chunga maneno yako. Chunga maneno unaojitamkia wewe. Chunga maneno unaowatamkia watu wengine, unawatamkia watoto wako, rafiki zako, jamaa zako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, chunga maneno unaowatamkia waumini wako unapokuwa madhabahuni. Umepewa kinywa cha kubariki na sio kinywa cha kulaani. Kumbuka maneno unaowatamkia waumini wako watakuwa hivyo walivyo. Kama wewe ni kiongozi wa serikali za mtaa, kumbuka wewe ni balozi, ni mwenyekiti, ni mtendaji. Kumbuka maneno unaowatamkia watu wako, watu unaowaongoza yatatimia. Wewe labda ni mwalimu, kumbuka maneno unaowatamkia watoto yatatimia. Kuwa makini. Wewe labda uko kwenye mahusiano, kumbuka maneno unayomtamkia mpenzi wako yatakwenda kutimia. Kwa kuwa makini na maneno unayoyatamka. Kuwa makini na maneno unayojitamkia. Kuwa makini na maneno unayotamkia vitu vyako. Kuwa makini na maneno unayotamkia kazi yako. Kuwa makini na maneno unayotamkia biashara yako. Kwa sababu Biblia inatuambia hivi katika Mithali 6 mstari ule wa 2. Biblia inasema hivi, umefungwa au umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maana yake kama maneno yanaweza kukufunga, inawezekana unaweza kutamka maneno mazuri yakakufunga. Hicho ni kifungo kizuri. Unaweza kutamka maneno mabaya yakakufunga. Hicho ni kifungo kibaya. Kwa hiyo kumbuka, mithali yenyewe inasisitiza kwamba neno ambalo linatoka kwenye ulimi wetu linaweza likatimia. Nikurudishe, Yesu anasema kwenye Yohana 6:63, maneno haya ni roho. Maneno ni roho. Chunga maneno yako unaojizungumzia, chunga maneno yako unaotamkia wengine, chunga maneno yako unaowatamkia wengine. Inawezekana wewe unaonisikiliza, labda kuna nyakati fulani uliwahi kujitamkia maneno ambayo unahisi yamesimama kinyume na kubadilisha situation, labda unapitia magumu kutokana na maneno yako. Ninakutamkia siku ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti, leo Bwana, kila neno lako la uovu uliowahi kujitamkia wewe, ninakwenda kulitengua kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo ikajitengue kila neno na ikafute kila nguvu ya maneno iliyokufunga, iliyobadilisha hatima yako, iliyobadilisha chochote kwenye maisha yako na kikaenda kikawa sio heri, katika jina la Yesu wa Nazareti leo Bwana. Kuanzia leo, maneno yoyote yale uliyotamkiwa na mwanadamu yoyote, awe yuko hai au yuko bado anaishi, awe ni baba yako, mama yako, mtu aliyokuzidi umri, kiongozi, awe ni mtumishi wa Mungu, alitamka neno lolote ambalo limesimama kama laana, ninafuta laana hiyo, ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Siku hii ya leo ikajulikane yuko Mungu kwenye maisha yako, na kila kifungo kilichokuwa kimekufunga kutoka na maneno kuanzia leo kikakuachie katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Ukawe huru katika jina la Yesu, ukabarikiwe katika jina la Yesu, ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukatembee kifua mbele katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Na maneno yako kuanzia leo yakawe baraka, yakafungue njia, yakakuletee vitu vizuri. Maneno yako yakakuunganishe na watu, maneno yako yakainue hekima, maneno yako yakapasue njia mahali pasipokuwa na njia. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti nimekuombea. Shalom, tuonane kwenye video ijayo.